Katika video hii nitakuonyesha na kukufundisha jinsi gani tunaweza tukatumia mfumo wa variable data katika Adobe Illustrator kutengeneza documents mbalimbali kama vitambulisho na business card. Mfumo wa variable data ni mfumo ambao umewekwa katika Adobe Illustrator CC 2018 baadhi na CC 2019. Ni mfumo ambao unakuwezesha wewe kutengeneza documents nyingi kwa muda mchache. Assume, anichukulia kwa mfano kuna kipindi cha nyuma unapewa mtu kazi tenda ya kutengeneza labda vitambulisho labda 5,000 au 10,000 au business card za kampuni inavitaka vitambulisho labda 500 au 1,000. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto sana kuingia kwenye Adobe Illustrator kutengeneza kitambulisho kimoja kimoja, kucustomize inakuwaga ni changamoto. Lakini kwa kuliona hilo, Adobe Illustrator ilichokifanya ni kwamba wametengeneza mfumo ambao unatengeneza design moja. Ukishatengeneza design moja hiyo, basi inakuwa ni rahisi kuweka majina au na data nyingine kwa kutumia template hiyo moja na uka-export hivyo. Kwa una design kitambulisho kimoja au kitu kimoja, lakini unakiunganisha na kanzi data, yani database ambayo yenyewe automatically itakuwa ina edit hiyo design na kukuexportia majina ya kitambulisho kimoja kimoja. Kwa hiyo una design templates moja, lakini wakati wa kuexport zitatoka au vitatoka vitambulisho labda kwa idadi unataka labda ni 1000 au 10,000 by single click. Kwa nitakuonyesha baada ya utangulizi huo. Sasa tu assume tunatengeneza business card yetu, afu nitakuonyesha. Na katika tutorial hii utahitaji program mbili. Utahitaji Adobe Illustrator lakini pia utahitaji Microsoft Excel. Manake Microsoft Excel itatumika kutengeneza database au kanzi data ya majina yetu ya hao watu ambao tunawatengenezea vitambulisho au business card. Lakini pia Adobe Illustrator ambayo itatumika katika kudesign hiyo kazi yetu. Kwa hiyo kama hauna program ya Microsoft Excel na kushauri uitafute ili uweze kuendana na mimi katika tutorial hii. Lakini pia kama hauna program ya Adobe Illustrator basi ni vizuri nayo ukaitafuta. Sasa kwa haraka haraka tu nitaenda kwenye create hapa new. Unaona, nikienda kwenye new kama kawaida, nitaenda labda kwenye print kwa haraka haraka nitaenda tu nitaweka kwanza nchi. Kwa hapa itakuwa ni nchi tatu, tatu na nusu kwa mbili. Hivi ndio vipimo vya business card standard, yani duniani kwa tunatumia. Nitarudisha kwenye pixel, kwa itakuwa hivyo. Baada hapo nitabonyeza, nitasema create. Umeona kama hivyo. Kwa sababu tu nitatengeneza business card tu simple ya kawaida ambayo haitatufanya tutorial yetu iwe maana ndefu sana. Kwa nitakachofanya nitaweka kwanza classic hapa. Nitatengeneza tena ukurasa mwingine. Kwa ukurasa huu utakuwa ni mbele. Umeona? Mbele afu huku nyuma kama hivyo. Kama hivyo. So una design mbele na nyuma kama hivyo. Kwa hiyo mimi nitakachokifanya hapa nitaenda tu kwenye hii rectangle tool, nita create rectangle hapa kama hivi, kwa sababu tu ni tutorial ya haraka haraka. Unaona kama hivyo. Nitaenda nitabadilisha rangi, mathalan nitaweka rangi, nitaweka rangi hii hapa kama hivyo. Baada hapo nitabonyeza control C control V, nitalock hii. Baada ya kulock nitashusha kama hivyo, unaweza kuona. Tengeneza tu business card tu ambayo ni simple. Umeona, got it. Nitaenda huyu nitaweka rangi, nitaweka hiyo, nitachukua huyu nitamweka labda hapa hivi, nitaweka hii hivi kama hivyo, nitabonyeza lock kama hivyo. Kwa hapa labda mbele itakaa logo yetu. Kwa logo yetu sitaki iwe complicated, kwa nitaweka hivi tu.
Nitaweka labda 10, 10 nyingi, nitaweka 4 au 5 kama hivi,
Touch of RICHSTAR.
kama hivyo. Tuassume hii ndio logo yetu ya nani. Nitaenda object, nitasema group, unaona, nitaweka kama hivi.
Touch of RICHSTAR.
Nitaipa jina True Cycles kama hivyo.
Touch of RICHSTAR.
Umeona, na ni logo tu ya uongo na kweli. Umeona.
Touch of RICHSTAR.
Okay.
Touch of RICHSTAR.
Anyway, kwa hiyo ndio itakuwa ni logo yetu hiyo.
Touch of RICHSTAR.
Kwa mfano nita scale up hivi, kwa na huyo nitaenda group, range send back.
Touch of RICHSTAR.
Oops. Kwa nitaenda kwenye opacity nitaweka 10 kama hivyo, inatosha tu. Lengo ni kukuonyesha tu tutorial inaendaje. So tutakuja sasa kwenye upande wa mbele. Unaona, kwenye upande wa mbele sasa hapa tunachotakiwa kukifanya ni kwenda kwenye shape, tuta create shape kama hapa hivi, kama hivi.
Touch of RICHSTAR.
Nitaenda kwenye stroke, nitaweka none. Nitaenda kwenye color, nitaweka hii kama unavyoweza kuona. Kisha nitachukua, nita create layer nyingine hapa hivi, nitaenda nitaipa rangi hii, umeona.
Touch of RICHSTAR.
Alafu pia nita create layer nyingine hapa hivi kama hivyo, nitaipa rangi hiyo hapa.
Touch of RICHSTAR.
Haya, nitaenda control lock. Kwa sehemu ya kwanza nitaipa jina labda
Touch of RICHSTAR.
your name, umeona, kama hivyo. Nitafanya iwe bold
Touch of RICHSTAR.
kama hivyo. Nitaenda nitaweka kishape hapa kwa style fulani hivi. Unajua business card ukidesign kwenye Adobe Illustrator, basi natakiwa mtu aone kweli ni Illustrator, sio business card iwe inafanana kama imedesigniwa kwenye Microsoft Word. Umeona? Kwa taenda huyu kwenye width 8, nitaweka iwe 2, 1.5.
Touch of RICHSTAR.
Haya, kwa hapo ndo itakuwa jina letu. Kingine ambacho nitakiweka
Touch of RICHSTAR.
kwa nitaandika hapa cheo, nitashusha chini hapa. Umeona? Nitaweka labda your
Touch of RICHSTAR.
Designation manake cheo chako ni nini au ni nani.
Touch of RICHSTAR.
Naona nitaweka tu regular, tabadilisha rangi, nitaweka white, nitaweka hapa hivi, naona kama hivyo, kuhakikisha hizi zote unaziarrange kwenda huku. Kingine ambacho natakiwa kukiweka kwanza hapa, hii iwe 25.
Touch of RICHSTAR.
Anyway, kingine ambacho natakiwa kukifanya hapa ni kuweka kampuni na inapatikana wapi. Kwa labda nitaandika 512, umeona, fourth floor, umeona kama hivyo.
Touch of RICHSTAR.
Nitaweka 4, badilisha rangi, weka white kama hivyo. Nitaweka hapa au ngoja niweke 5,
Touch of RICHSTAR.
umeona, 6 kama hivyo inatosha, au 5 kama hivyo. Baada hapo nitaenda nitabonyeza enter, tuweke maneno mengine, umeona, labda Mandela Road mfano,
Touch of RICHSTAR.
umeona, labda uhasibu nani, Mandela Road, labda veterinary. Hii ni mitaa tunaiandika tu ya uongo na kweli, ili mradi tu uweze kuelewa.
Touch of RICHSTAR.
Haya, baada ya hapo sasa tunakuja
Touch of RICHSTAR.
sasa vitu vya msingi, ambavyo vitu vya msingi hivyo tutaanza namba ya simu. Namba ya simu tunavyojua ni zinakuwa tarakimu 10, kwa za 1 2 3 5 6 7 8 9 10 3 3, hapa inakuwa ni 0 7 1 3 ya hivyo 4 3 3.
Touch of RICHSTAR.
Hiyo itakuwa ya kwanza, alafu itakuja ya pili,
Touch of RICHSTAR.
naona kama hivyo. Kitoka ya pili itakuja email,
Touch of RICHSTAR.
your email at gmail labda .com, tolea tu mfano. Umeona, alafu mwisho kabisa inakuja nini, website. So hivi vitu hakikisha unaviandika separate, yani tofauti tofauti, ili baadaye utakuja utavichambua.
Touch of RICHSTAR.
Haya, kwa hapa tunakuja tunaandika website www. Umeona, labda windows.com, naandika tu information za uongo na kweli. Umeona, kwa hiyo nitasogeza hapa hivi.
Touch of RICHSTAR.
Kwa hiyo nitaenda nita place linked, tafuta icon ya simu, ndani nitakuwa nazo. Okay, kwa hiyo hivi ndivyo nilivyo design nani yangu, na mwisho huku niliweka icons hizi ambazo unaweza ukazi download Google, vitu kama hivyo.
Touch of RICHSTAR.
Ni vitu vidogo vidogo tu ambavyo I hope kila mtu hata beginner anaweza akavifanya. So kabla tujaanza kuconnect, hakikisha una select neno lako alafu unaenda align right, kisha ndio isogeze hapa, na huyu naye align right,
Touch of RICHSTAR.
kisha sogeza hapa hivyo. Kwa baada hapo sasa utarudi kwenye Adobe, utarudi kwenye Microsoft Excel. Utaenda sasa hapa sehemu ya kwanza utabidi uandike kitu kama hapa juu hapa,
Touch of RICHSTAR.
utabidi uandike, utengeneza database kama hii. Sehemu ya kwanza utaandika name, ya pili designation, mobile, office, email. Kwa sehemu ya kwanza hapa mfano Name utaandika Richard, designation hivyo, yani cheo ni nani, kama ni designer au ni nani. Mobile hapo utaandika namba ya simu ya kwanza, nyingine hapa hukuteka email. Kama una vitu vingine basi utaviongezea huku mbele na utavipa title. Baada hapo utaenda file, utasema save as. Utachagua sasa. Umeona? Utachagua sehemu ya kuisave, mfano kama mimi nitasema kwenye desktop. Umeona, ambapo nitaipa jina la, umeona, labda database kama hivyo. So kama unatumia kompyuta ya Windows basi utahakikisha una save katika CSV, delimited na CSV MS DOS, umeona kama hivyo. Ila kama unatumia kompyuta nyingine, kwa mfano unatumia kompyuta ya Mac, basi save CSV UTF-8, delimited hivyo. Ukisave kinyume cha hapo, basi hizi formula hazitafanya kazi. Kwa hiyo kumbuka kusave katika hizo format nilizokuonyesha, CSV hii na CSV hii kwa Windows, na kwa wanaotumia kompyuta za Mac basi utasema CSV UTF-8, umeona, au CSV Macintosh hivyo. Kwa baada hapo mimi nitasave hivyo. Baada hapo nitarudi sasa kwenye Microsoft, kwenye Excel, kwenye Illustrator program yangu, nitaenda kwenye Windows, nitaenda kwenye variable. Nikienda kwenye variable itakuja kitu kama hiki. Kwa kija kitu kama hiki hapa nitabidi ni input data. Kwa kama ukienda kwenye variable afu option ya ku input huioni, basi inamaanisha Adobe Illustrator yako ni ndogo, haisupport mfumo huu wa ku input CSV, yani Excel file. Ambapo kwa wale wanaotumia hivyo basi unabidi uende huku afu useme load variable library. Umeona hivi, lakini kwa sisi tunaenda tu hapa input, ukienda kwenye input nitaenda kwenye faili langu hili nitasema database hivi. Kwa hiyo ikishakuja hivi maana yake nini? Inabidi sasa tu connect hivi na hivi. Kwa hiyo utaenda kwenye name, uta select na name, utasema make dynamic text. Ukienda kwenye designation, utaenda kwenye designation, utasema make dynamic kama hivyo. Haya, vitu ambavyo vitabadilika kwenye namba ya simu sasa hapa mtakiwa kusema, utaenda na group, umeona. Uta select ya kwanza, utasema mobile, utalinki. Utaenda kwenye ya pili office, utalinki. Kwenye email na email utalinki kama hivyo. Kwa hiyo kwenye website inabaki ile ile kwa sababu kampuni itatumia moja hivyo na logo, vitu kama hivyo. So baada hapo sasa ukienda kwenye database 1 unaweza ukaona itakuja huyu hivi. Kwa hivi itachukua data kutoka kule. Sometimes huwaga inaleta shida, inakuja ina change hivi. Kwa hiyo umeona vitu kama hivyo. Umeona. Kwa hiyo utachagua style ambayo unaona inafanya kazi vizuri. Sijajua kwa nini inafanyaga hivi. Kwa umeona kama hapo imekubali. Utamchukua na huyu utamweka vizuri kama hivi, utamsogeza. Umeona. Kwa hiyo kusogeza mbele unaweza ukaona hivyo kwamba ukisogeza hivi inabadilika. Kwa hiyo baada hapo sasa unakuwa upo tayari kusave project yako. Sasa unaweza ukaenda labda username 1, ukaenda file, save as, ukasave hivyo. Sasa badala yake tutatengeneza action ambayo yenyewe itafanya automatically saving ya hizi project. Kwa hiyo nitakachokifanya nitatengeneza action. Kwa hiyo nitaenda kwenye window, nitasema action. Kwa hiyo nikienda kwenye action nitatengeneza action yani ambayo yenyewe itafanya hiyo kazi. Kwa hiyo nita create new, kwanza nitatengeneza new folder, nitaandika labda save action, nitaweka okay. Alafu hapa ndo nita create new action ambayo yenyewe itakuwa hivi action 1, nitasema save. Umeona, Nitaipa labda rangi, nitaweka red, nitaweka rekodi. Kwa hapa itaanza kufanyaje? Kurekodi. Kwa nitakachokifanya nitaenda file, nitasema save as, nitasave kama PDF.
Touch of RICHSTAR.
Umeona? Afu hapa nitatengeneza folder, nitaweka all. Labda hapa nitaipa business card, nitaweka save,
Touch of RICHSTAR.
nitaweka save kama hivyo. Kwa baada ya hapo unakuwa ushamaliza, utaenda utastop. Baada ya kustop sasa, unachotakiwa kufanya ni kwenda kwenye Windows, kwenye actions, alafu huyu wa save uta right click, utasema batch.
Touch of RICHSTAR.
Ukienda kwenye batch sasa, hapa utasema set ambayo tutatumia ni hii, afu action yetu ni save. Kwenye source utasema data set. Umeona? Ukienda kwenye data set, manake hapa itachukua data zote zilizopo huku.
Touch of RICHSTAR.
Destination sasa, utasema override, ambapo utaenda sasa kwenye folder letu lile ambalo ni tulilisave ambalo ni BS card. Utasave humu, utasema select folder
Touch of RICHSTAR.
kama hivyo. Kwa utasema name, utasema dataset name. Baada hapo so hakikisha umechagua destination folder hiyo na sehemu ya pili tena hapo utaweka setting kama hivi ambazo nimekuonyesha. Baada hapo utaweka okay. Kwa hiyo unaweza ukaona ishamaliza kusave.
Touch of RICHSTAR.
Kwa hiyo tukienda kwenye folder letu la project ambayo tumeifanya, kwenda kwenye all, unaweza ukaona kwenye business card ya kwanza hiyo ambayo mbele na nyuma hivyo, ya tatu umeona David Maguluko mfano, ukienda ya nne Salmini hivyo.
Touch of RICHSTAR.
So I hope utakuwa umejifunza mbinu mpya ya jinsi ya kusave hizi business card na kuzidesign. Unaweza ukatumia mbinu hii katika kutengeneza hata vitambulisho na kadhalika. Na katika tutorial nyingine tukipata nafasi nitakuonyesha jinsi gani tunaweza tukatengeneza mfumo huu tukatumia katika kutengeneza vitambulisho ambavyo hata picha zinabadilika automatically na kadhalika.
Touch of RICHSTAR.